Shukran na karibu kwa taarifa za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Kiongozi wa mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC Fatou Bensouda amemhusisha Naibu Rais William Ruto katika tuhuma za kuhonga mashahidi kwenye kesi zinazohusu ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Hii ni kupitia stakabadhi alizowasilisha mahakamani akitaka wakili Paul Gicheru afunguliwe mashtaka ya kuwashawishi mashahidi kujiondoa katika kesi iliyokuwa inamkabili Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Kulingana na Bensouda, kesi hizo zilifutwa kwa misingi ya kukosekana kwa ushahidi wa kutosha, huku Bensouda akilalamika kwamba mashahidi aliyowategemea walihongwa na wengine kutoweka katika hali ya kutatanisha. Na katika nyanja za kimataifa ni kwamba kampuni ya ndege Tanzania ATCL imesitisha safari zake za ndege kati ya Dar es Salaam na Mumbai, India kuanzia tarehe 4 mwezi Mei hadi itakapotolewa taarifa nyingine ya kurudisha safari hizo. Hatua hiyo ni kutokana na kuwepo kwa ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini India. Kwa sasa India inakabiliwa na janga kubwa la virusi vya korona. Hospitali zimelemewa kwa kuwa na wagonjwa wengi na ripoti za watu kufariki mitaani zikiongezeka. Siku ya Jumanne, watu walioambukizwa virusi vya korona nchini India ilifikia watu zaidi ya 355,000, idadi ikiwa ya chini ikilinganishwa na zaidi ya 400,000 tarehe 30 mwezi Aprili. Na kwenye spoti, usiku wa jana Man City waliweza kuimarika kama timu bora zaidi ya Paris Saint-Germain baada ya Riyad Mahrez kufunga mabao mawili mechi ikiwa changa, na baadaye katika kipindi cha pili Man City sasa wanaelekea katika fainali ya ligi kuu ya bara Ulaya. Mechi ya leo itakuwa mkondo wa pili wa nusu fainali ambapo Real Madrid watamenyana na Chelsea. Kwingineko, kocha Mreno Jose Mourinho ameonyesha furaha yake baada ya kuajiriwa kama meneja wa mabingwa wa Italia Serie A AS Roma. Mourinho aliteuliwa rasmi kuwa kocha wa klabu hiyo ya Italia Jumanne, Mei tarehe 4, wiki mbili baada ya kutimuliwa na klabu ya ligi ya Uingereza Tottenham Hotspur. Kocha huyo Mreno ambaye alipigwa kalamu na Tottenham sasa amekabidhiwa mikoba ya Paulo Fonseca kuanzia msimu ujao. Alichukua muda kuwashukuru wamiliki wa klabu hiyo kwa kumpa fursa ya kuwanoa. Hii itakuwa mara ya pili Mourinho kushiriki ligi ya Italia baada ya awali kuwafunza Inter Milan kati ya mwaka 2008 na mwaka 2010. Hizi ni habari za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga.